Tumekuja kwa niaba ya chama cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuleta maoni na mapendekezo ya Chadema kwa kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, na nimewasilisha nyaraka hii ambayo ina vipande vinne. Kipande cha kwanza ni mapendekezo ya ujumla kwa kamati ambayo tunaipendekeza kamati ishauri serikali. Kipande cha pili ni maoni yetu kuhusiana na sheria ya uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais. Kipande cha tatu ni maoni yetu kuhusiana na mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi. Na kipande cha nne ni maoni yetu kuhusiana na mswada wa sheria gharama ya gharama za uchaguzi pamoja na mswada wa vyama vya siasa. Sasa haya mapendekezo ni mengi, na haya mapendekezo kwa kiwango kikubwa yanaeleza namna gani miswada hii ni mibovu, miswada hii ni mibaya, miswada hii haiwezi kuleta uchaguzi huru na haki. Na ndio maana utangulizi wa mapendekezo yetu tumeishauri kamati ya Bunge kwa maandishi iweze kuishauri serikali iondoe hii miswada bungeni, badala yake serikali ilete miswada mitatu kwa utangulizi. Kwanza ilete mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Lakini pili, wakati mchakato wa katiba mpya unaendelea, wakati huo huo uletwe mswada wa kufanya marekebisho kwenye katiba ya mwaka 77. Sasa matatizo yetu ya kiuchaguzi msingi wake ni ubovu wa kwenye katiba. Kwa kufanyike marekebisho ya mpito ya katiba kwenye maeneo ya uchaguzi ambayo tumeyaainisha kwenye wasilisho letu, ambayo sasa hayo ndio yafanye miswada iletwe upya ikiwa imeendana na marekebisho ya katiba. Kwa mswada wa pili ni wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77. Na mswada wa tatu ni mswada unaohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, sababu ndio uchaguzi unaotangulia mwaka huu wa 2024. Mswada ambao utafanya uchaguzi huo badala ya kusimamiwa na kanuni zinazotungwa na waziri, uchaguzi huo usimamiwe kwa sheria ya bunge inayoeleza mfumo mzima wa uchaguzi huo, na sheria hiyo ifanye uchaguzi huo usimamiwe na tume huru ya uchaguzi badala ya kusimamiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo miswada mitatu ndio ambayo tunataka tarehe 30 Januari bunge linapoanza serikali isome kwa mara ya kwanza bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya, mswada marekebisho ya katiba ya 77 na mswada unaohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Alafu miswada hii ya uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais irudishwe ikiwa imeandikwa upya baada ya kwanza kwa kupitishwa kwa hii miswada ambayo itatoa mwongozo wa ujumla. Sasa ambacho kimenisikitisha leo kwenye kamati, na hiki lazima nikiseme mbali wazi kwa wananchi, haya mapendekezo pamoja na kuwa yamepokelewa kwa maandishi, kwa vyombo vya habari mna haki ya kuyanukuu bila kuogopa, kwa sababu yamewasilishwa rasmi kwa kamati ya bunge kwa maandishi. Lakini kwa mdomo nimezuiwa kabisa kusema haya maelezo yote ya utangulizi, na nimezuiwa hata kwenda kuchambua udhaifu ulioko kwenye katiba yetu, maeneo ambayo yanahitaji marekebisho kwenye katiba ya mwaka 77. Na mimi kwa taarifa ambazo niliambiwa awali, nilipofika hapa tu Dodoma asubuhi, nilipoingia kwenye kikao cha kamati, niliombwa nipeleke mchango huu wa maandishi mapema. Leo mliona kikao kilichelewa kuanza. Nina taarifa kwamba mchango huu ulianza kujadiliwa kabla hata sijawasilisha, na kimsingi kukapitishwa mkakati wa kwamba hizi kurasa 12 za mwanzo za maoni yetu nisipewe nafasi kabisa ya kuzisoma kwenye ukumbi wa bunge. Kwa hiyo walivyonizuia kuzisoma, ikabidi niweke pembeni haya maandishi ambayo tayari wanayo, tayari ni kumbukumbu rasmi na tayari vyombo vya habari mnaweza kuyatumia, na nijielekeze kwenye kutumia miswada kama ilivyo kwenye vifungu mbalimbali, bado kueleza kasoro zilizopo kwenye mswada kama ambavyo nimezieleza. Naamini vyombo vya habari mtapata material vile vile ya kile ambacho nimekizungumza ndani. Lakini kuna mambo ambayo tumesema pamoja na kusubiri marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huu na haki, hayo hata kwenye sheria hayakubaliki. Wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi, jambo hilo halikubaliki. Badala yake tume iwe na watumishi wake huru itakaoajiri kwa ushindani kuwezesha kusimamia uchaguzi kwa haki. Mambo ya kuunda kamati ya uteuzi ambayo rais ndiye amepewa mamlaka makubwa ya kuunda kamati ya kusaili wajumbe wa tume, jambo hili halikubaliki. Wadau tuingizwe kwenye kamati ili watu wanaoteuliwa kuingia kwenye tume wawe watu ambao we kweli wadau tuna imani nao. Lakini hata tume yenyewe kimuundo kwa wajumbe tutumie muundo ambao hata hapa Tanzania kwa Zanzibar unatumika, ili walau tuwe na imani ya kufuatilia kinachoendelea ndani ya kamati. Kuwe na wawakilishi wa vyama vikubwa vyenye wabunge ndani ya kamati, ndani ya tume kama sehemu ya mchakato wa mpito kuelekea Kuwa na tume bora zaidi. Kwa hiyo mapendekezo mahususi hili liloko kwenye sheria sasa kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume hawatapita kwenye kamati ya usaili, hilo tumesema halikubaliki. Tume yote kuanzia mwenyekiti mpaka wajumbe lazima wote wapite kwenye mchakato wa usaili na uteuzi. Tumesema vile vile liloko kwenye sheria kwamba mkurugenzi wa tume sasa hivi anateuliwa na rais. Tumesema huu utaratibu haukubaliki. Mkurugenzi wa tume anafanya kazi kwa niaba ya tume. Mkurugenzi wa uchaguzi ni lazima mkurugenzi wa uchaguzi ateuliwe na tume yenyewe baada ya tume kupokea maoni na kufanya ushindani wa watu mbalimbali kuomba. Sasa ukiangalia udhaifu mkubwa ulioko kwenye miswada hii, miswada hii hairekebishiki kwa kupeleka kinachoitwa ambacho tulikuwa bungeni tunaita schedule of amendment, yale majedwali ya marekebisho hayawezi kurekebisha ubovu mkubwa wa miswada kama huu. Namna pekee ya kurekebisha miswada kuondolewa na kwenda kuandikwa upya baada ya kwanza kutanguliwa na marekebisho ya katiba ya mwaka 77.
Lakini mimi na swali, huko nyuma mlikuwa mpati nafasi kama chama kuweza kuhudhuria kwenye mambo kama haya. Hatua ambayo tumeipiga kwamba na nyie sasa mnaruhusiwa kuleta maoni yenu, vyama vyote vilete maoni na iweze kuchukuliwa na kufanyiwa usuluhishi, au ni hatua gani tumepiga kwenye?
Kwanza hakuna wakati wowote ambapo sisi kama vyama tumezuiwa kuja kutoa maoni. Hata wakati wa utawala wa awamu ya tano wa Magufuli kwa kulikuwa na udikteta wa kunyima demokrasia, lakini hatujawahi kuzuiwa kuja bungeni. Ndio maana ile sheria mbaya ya mwaka 2019, yale marekebisho ya sheria ya vyama yalipokuja kusomwa hapa bungeni, tulitoa maoni. Sio tu watu walikuwa bungeni, vyama vilikuja kitaasisi kutoa maoni. Na nakumbuka mimi pamoja na kuwa nilikuwa mbunge, nilikuja kwa niaba ya chama na nilikuja na maafisa wa chama. Kwa hakuna wakati ambapo vyama tulinyimwa uhuru wa kuja kutoa maoni bungeni. Kwa hiyo hili la sisi kuja kutoa maoni bungeni sio jambo jipya. Kwa hiyo nimeshangaa baadhi ya wadau wakisema hili ni jambo jipya sana. Hili si jipya, lilikuwepo. Jambo la msingi ni je, maoni yatazingatiwa? Sasa kwa namna nilivyomwona mwenyekiti wa kikao, kabla hata mimi sijaanza kuzungumza, akitoa maoni yake kwa maoni ya baadhi ya watu, ina maana kamati kupitia kwa mwenyekiti tayari ina msimamo. Kama ina msimamo, wadau tumeitwa kuja kupotezewa muda. Sasa mwenyekiti wa kamati tayari anatoa maoni, hilo liko hivi. Hiyo si haki. Walipaswa wanyamaze, wasikilize maoni, wachambue. Kwa hiyo mimi kwa binafsi, baada ya kuona kilichotokea, sitarajii marekebisho makubwa kutokana na hii kamati, na nitarudi nitakieleza chama kwamba tumekuja tumetoa maoni, lakini tusitarajie kwamba maoni yetu yatasikilizwa. Kwa sababu hiyo lazima tuwe na mbinu mbadala ya kuchukua hatua. Kwa wananchi wajiandae, tukishashauriana kwenye chama tutaeleza mbinu mbadala, lakini hatutarajii makubwa kutokana na hii kamati.
Sawa,
Mnaridhishwa na mchakato?
Mchakato wa uridhishi, kuanzia mchakato wenyewe wa ukusanyaji maoni kwenye kamati hauko sawasawa, miswada yenyewe imeletwa haiko sawasawa, kwa hiyo mchakato hauko sawasawa. Na mimi ndio maana mwito wangu kwa Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa sana, hiki kinachoendelea sasa sio 4R za rais, sio reform, sio reconciliation, sio rebuilding, sio resilience. Hakuna hapa reform, hakuna resilience, hakuna rebuilding, hakuna reconciliation hapa. Hatutafuti mwafaka wa kitaifa hapa. Tunatafuta mwafaka na watu ambao wameshachukua msimamo. Lazima tujadiliane kama taifa, tutafute mahali fulani tukubaliane, tusonge mbele, na anayeweza kuliunganisha taifa kwa sasa akiamua kuzilinda 4R ni rais mwenyewe, na sio kutegemea hii kamati ya bunge ambayo tayari mwelekeo hauko sawa sawa.
Message yako kwa rais sasa.
Lakini pengine kwa hatua hii Rais Samia unamwambia nini kwa kufungua dirisha?
Na namwambia moja aagize waziri wa ofisi ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama aiondoe hii miswada bungeni. Aiondoe hii miswada bungeni. La pili, rais aite watu muhimu, wadau wakuu. Na sasa hivi asiite tu vyama vya siasa, asiite tu kwamba akutane na sisi Chadema kwenye mazungumzo ambayo kwa mwaka mzima hayajaleta matokeo, matokeo yake tumeona kwenye miswada hii mibovu. Rais aite viongozi wakuu wa vyama vikubwa, lakini vile vile rais aite viongozi wa dini. Tukae pamoja, tutafakari kwa pamoja, tupate mwelekeo mwafaka kama taifa. Na rais asisikilize tu wingi wa vyama kwamba eti chama kwa sababu kina usajili wa kudumu basi hata kinatetea uozo tu unaona kwenye kamati za bunge, asisikilize tu kila mtu. Rais aangalie makundi ambayo nyuma yao wana wanachama wengi, wana wafuasi wengi kwenye taasisi za dini, kwenye vyama vya siasa. Tutengeneze mwafaka wa kitaifa wa kuendeleza mabadiliko, reforms za kuanzia kwenye katiba za kuwezesha uchaguzi huru na haki. Tusonge mbele kama taifa kwa umoja, kwa uhuru, lakini zaidi kwa haki. Ndio namna pekee ya kulinda amani ya nchi yetu.
Japo kwa hivyo tu alivyothubutu kuruhusu mchakato uendelee na watu kuja kutoa maoni, una pongezi kwa chochote labda?
Mimi sioni kama ni uthubutu wa kuleta miswada mibovu, sio uthubutu mzuri.
Kwa sababu unajua nyinyi wanahabari, mimi niwaombe tu mchukue sheria ya uchaguzi ya mwaka 85, mchukue na sheria ya uchaguzi ya mwaka 79 ya udiwani na ya ubunge na urais. Hizi sheria mbili kazisomeni, ziko kwa Kiingereza. Utakuja kugundua kwamba hii miswada tuliyoletewa zinaitwa sheria mpya, lakini ni sheria ile ile ya 79 na 85. Walichokifanya ni mambo mawili. Moja, kuitafsiri kwenda Kiswahili, kwa sababu mswada umeitwa wa Kiswahili na ni wa mwaka 2023, mnaona ni mswada mpya. Pili, wamegawa kuwa sheria mbili, sheria ya ubunge, udiwani na urais upande mmoja na sheria ya tume, lakini maudhui yake kwa sehemu kubwa ni yale yale. Sasa kwa sababu ni yale yale, hatuwezi kupongeza, kwa sababu tukiruhusu hii miswada ikapita, kurekebisha sheria sio kitu rahisi. Ikishapita hapa sheria, mswada wa 2023, sheria imepita na bunge 2024. Kuirekebisha sheria inahitaji kuitunga upya, inahitaji miaka mingine 5 au 10 mbele kutunga upya sheria, 10 20 mbele. Hatuwezi kuwa taifa ambalo leo tukaitunga hii sheria kama sheria 79 imedumu toka 79, ya 85 imedumu toka 85. Sasa ndo tunafanya jaribio la kuandika sheria mpya. Lazima tuandike sheria bora itakayodumu kizazi hata kizazi. Kwa hiyo tutazame chaguzi za sasa, lakini tutazame vivyo chaguzi zijazo katika kutunga sheria. Kwa hiyo rai yangu kwa rais ni hiyo kwamba miswada hii iondolewe ikaandikwe upya. Nia yake hiyo inayoitwa njema ionekane kwa kuiondoa hii miswada na kuelekeza iandikwe upya. Atafute watu wenye kumpa ushauri sahihi, wampe ushauri sahihi utainusuru nchi yetu na huu mkwamo tulionao.
Asante sana.
Washiriki wote, wadau, taasisi zote za umma ambao mko hapa na taasisi zisizo za umma ambao mmeshiriki kikao hiki. Tumetoa fursa sawa kwa kila mdau. Vyama vya siasa tumewapa dakika 20 20, vya taasisi za dini tumewapa dakika 30 30. Tumetoa fursa sawa kwa asasi au azaki, taasisi binafsi na taasisi zisizo binafsi kuwasilisha kwa dakika 10, na kwa mchangiaji mmoja mmoja tumetoa dakika 5 5. Na hii tumeifanya kwa siku zote nne, kwa maana tatu zilizotangulia na leo ni siku ya nne. Tumefuata huo utaratibu. Tunavyo vyama vya siasa ambavyo vimeendelea kushiriki mjadala huu. Mpaka sasa zaidi ya vyama 10 vimeendelea kutoa maoni yao kwenye kamati hii ya Utawala, Katiba na Sheria. Na tunavyo vyama ambavyo vimeshiriki tangu siku ya kwanza mpaka leo wakitafuta nafasi ya kuchangia. Vipo vyama vya siasa ambavyo vilipata nafasi siku ya kwanza, vipo vilivyokosa siku ya kwanza, vipo vyama vya siasa vilivyopata siku ya pili, vipo vilivyokosa kuchangia siku ya pili, vipo vyama vya siasa vilivyopata siku ya tatu, vipo vilivyokosa siku ya tatu. Leo tumeweka kamati utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba vyama vyote vilivyobaki vinapata nafasi ya kuchangia. Kamati hii haina chama cha kipekee, vyama vyote vimepata fursa sawa. Nimepata taarifa ya malalamiko yanayoendelea kwenye mitandao kwamba kuna chama cha siasa kimenyimwa nafasi ya kuchangia kwenye mijadala ya leo. Naomba niwafahamishe umma wa Watanzania kwamba hakuna chama chochote cha siasa ambacho kimekuja mbele ya kamati ambacho hakijapata nafasi ya kuchangia. Vyama vyote vimepangiwa muda wa kuchangia na vyote vitachangia. Asante sana, naomba tuendelee na majukumu yaliyo mbele.